Bye to you. But they say, let's forget our sorrow and party.
Kituo cha kulelea watoto mchana cha Valentine Day Care kilichopo mtaa wa Reli, Kata ya Mazimbu mjini Morogoro, kimezidi kufanya vizuri katika kutoa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo kwa mwaka 2022 kituo kimefanikiwa kutoa watoto watano wanaotarajia kujiunga na darasa la kwanza mwaka 2023, ikiwa ni mafanikio makubwa tangu kianzishwe mwaka 2019. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kituo hicho akizungumza katika mahafali ya tatu yaliyofanyika mwanzoni mwa mwezi Disemba, Margreth Valentine Chuwa amesema wanajivunia mafanikio hayo makubwa waliofikia na kuwaomba wazazi na walezi waliopo ndani na nje ya kata Mazimbu kuwapeleka watoto wao kwa mwaka wa malezi na masomo 2023.
Valentine Day Care imeanza mwaka 2019. Mahafali ya kwanza ilikuwa 2020, tulitoa watoto wawili kwenda darasa la kwanza. 2021 tukatoa watoto watatu, na mwaka huu 2022 Mwenyezi Mungu ametubariki, hii ni mahafali yetu ya tatu, tumetoa wanafunzi watano kwenda darasa la kwanza. Valentine Day Care tunatoa elimu bora, ina urithi bora, kwa sababu kama leo mmeona wazazi waliokuwepo wameona watoto wanaongea Kiingereza, wameimba Kiingereza, wanauenzi utamaduni wa Kitanzania, wanaweza kuongea Kiswahili fasaha, wanasoma vizuri, na nina popote ninapowapeleka watoto hawa wanaotoka hapa wanafanya vizuri sana. Ukitaka kupata ushuhuda nenda Wesley, tumepeleka watoto mwaka jana. Mazimbu A na B tumepeleka watoto. Walimu hao wananipa mrejesho kwamba wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo naamini walezi nilionao ni walezi bora na wanafanya vizuri sana. Tunapokea watoto wenye umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5. Tunawalea vizuri, ada zetu ni nafuu na ada zetu ni nzuri sana. Kwa mwakani kidogo imeongezeka kwa sababu huku nyuma tulikuwa tunafanya 500,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi tutakuwa tunafanya 570,000, 70,000 kwa mwaka mmoja kwa wale wanaoshinda mpaka saa 10. Kwa wale wanaoshinda mpaka saa 6 tunafanya 370,000. Kuna wanaokuja mpaka Jumamosi, basi hao tunaelewana na wazazi. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba anakibariki kituo na tunaona watoto wanawazidi kuongezeka. Watoto wetu wanalelewa vizuri, wanapata afya nzuri, wanakula vizuri, na hata wazazi wao wanakubali kwamba wanaona mabadiliko katika afya zao. Tunawakaribisha sana Valentine Day Care. Form zipo, form moja ni shilingi 10,000 kwa mtoto anayeshinda mpaka saa 6 au saa 10 au anayekuja mpaka Jumamosi. Karibuni sana.
Hadija Yusufu, mzazi wa Samiri Hamisi, mtoto aliyehitimu elimu ya kindagate Valentine Day Care, ametoa shukrani zake kwa niaba ya wazazi wengine, akipongeza kituo cha Valentine Day Care kwa kutoa malezi na elimu bora kwa watoto.
Tupo leo hapa Valentine Day Care Center kuwapongeza watoto wetu wanaomaliza elimu yao ya chekechea kujiandaa na elimu ya shule ya msingi. Shule ni nzuri, hivyo nashauri wazazi wenzangu waliopo majumbani kuwaleta watoto wao. Ni shule inayowalea watoto kinidhamu, kielimu na wapo vizuri kitaaluma. Hivyo nashauri wazazi ambao hawajajua watoto wao watawaleta wapi, wawalete shule hii, kwa maana ni shule inayowalea watoto kimaarifa zaidi. Asante.
Stella Ernest Mapunda, mwalimu mlezi wa Valentine Day Care Center, amesema elimu ya malezi wanayotoa kwa watoto ni bora na kwamba changamoto anazozipata katika kazi yake hazikwamishi watoto kuweza kupata malezi mazuri.
Katika kituo chetu tunatoa malezi kwa watoto wadogo kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5. Mbali na malezi pia tunatoa elimu ya awali. Kama mnavyojua kwamba kuna changamoto katika malezi ya watoto. Kuna wale wadogo ambao wanahitaji kuongozwa sana, lakini pamoja na yote na experience ya kuweza kucope nao. Kwa tunawalea vizuri kwa kweli. Tunafuata ratiba kama ilivyo. Kuna muda wa masomo kuanzia asubuhi mpaka saa 6 mchana. Alafu ikifika saa 6:30 wanakula chakula cha mchana, wanaingia wanalala. Wakiamka kuna wale wanaoondoka mida ya saa 10 na kuna wale wanaobaki Mpaka saa 12 wazazi wanaweza wakaja kuwafuata kulingana na majukumu waliokuwa nayo, lakini hapa ni kama nyumbani na ni kama shuleni pia. Tunawapa malezi bora yanayostahili pamoja na elimu bora. Karibuni sana Valentine Day Care Center, mjisikie mko nyumbani. Napenda kuwashauri wazazi au walezi waweze kuwaleta watoto hapa, kwani ni kituo salama kabisa. Mtoto akiwa hapa ni kama ameshinda nyumbani. Tunawalea katika maadili mazuri na pia tunazuia zile tabia zote ambazo sio nzuri kwa mtoto. Kwanza tunashinda naye kutwa nzima, anakuwa kama yuko sehemu salama, tunamlea vizuri bila kubagua mtoto aina yoyote yule. Kwa hiyo tunawalea vizuri sana watoto hapa. Wako comfortable kabisa, wana furaha, wanakula vizuri, wanalala pazuri, wanacheza vizuri sana, wanasoma vizuri zaidi.
Mkurugenzi wa kituo hicho Margaret Valentine Chuwa ametoa rai kwa wazazi na walezi juu ya changamoto ya kutolipa ada kwa wakati, akiwataka kujitahidi kulipa ada ili kutokwamisha watoto kupata malezi bora.
Changamoto ziko nyingi ambazo tunakutana nazo. Kwa mfano, malipo ya ada. Kwa kweli wazazi wengi wanawaleta watoto kituoni wakihisi labda kuna msaada ambao tunapokea kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Lakini mara nyingi tunaishi pia kwa kutegemea na hiki ambacho tunakipata kutoka kwa wazazi, tunaongezea na kile ambacho tunacho. Ni kweli mwanzilishi unapoanza unatakiwa uwe na kitu kidogo mfukoni, lakini wazazi wanatukwamisha sana, hasa kwenye madai. Na unapodai ada, mzazi anamhamisha mtoto, anampeleka kituo kingine. Kwa hiyo inabidi unabakia bila ada. Kwa kweli mikakati ambayo tunayo sana sana ni kuitangaza kituo hiki na kuhakikisha kwamba wale watoto wanaotoka hapa wanafanya vizuri mashuleni wanakoenda, ili kwamba wazazi wanapokuja, wanapoenda kule mashuleni wanaona kwamba hapa ndio kituo kizuri cha kuleta watoto. Na hata hivyo wale watoto wadogo ambao tunawapokea tunawalea kwa, yani kama vile ni watoto wa kuzaa mwenyewe. Kwa hiyo mzazi anapokuja anaona kabisa, anamwambia na mwingine kwamba pale bwana watoto ni wanalelewa vizuri. Kwa hiyo anakuwa anakuja wazazi wenyewe.